Sasa nimewachoka. Yaani nyinyi kila mnaponiona muishiwi maswali. Hasa leo sijui mna maswali gani. Haya leo mna maswali gani nyinyi watoto?
Sasa wewe hapo unachoka nini na kati wewe hapo mwalimu Kaka Chabuza?
Ndio.
Sisi hapa tukishindwa tunakuuliza usituchoke bana. Wewe unachoka, acha analalamika amechoka.
Ah, ya hapa hata silalamika, hata silalamika kwa sababu ya hapa kazi yake. Si hapa tumekaa we tukajiuliza maswali yetu tuna utata.
Hata tumebishana mpaka tukataka kupigana.
Ndio.
Tukaona hapa cha msingi tuje kumaliza kwako ugomvi.
Ndio.
Tumuulize.
Tumuulize. Sisi hapa tunataka tuulize kati ya binadamu wa kwanza kuwepo hapa duniani ni nani? Ndio.
Kwa sababu mimi hapa nimemwambia Njeli Sokwe ndo alikuwa binadamu wa kwanza, mwalimu amesema. Ananibishia, eti anamwambia alikuwa ananiambia alikuwa Adamu.
Ndio, kwa sababu sisi hapa hii dunia hata haina huruma, hata haina huruma.
Alafu
Maana sisi hapa wanatuduplicate. Ukienda mafundisho wanakwambia alikuwa Adamu. Ukienda shuleni wanakwambia alikuwa Sokwe. Na mimi hapa nikamwambia hivi Neli kama alikuwa Sokwe basi alikuwa Mondi. Maana Mondi anafanana fanana na Sokwe. Ndio Diamond huyo. Hata Neli hapo anakataa. Na mimi nikamwambiaje?
Mimi hapa nakataa.
Sio si hapa twende Kachabuza akatufundishe.
Kwa sababu kwa nini yeye amwambie Mondi ana sura ya Sokwe? Kwani Mondi ndo binadamu wa kwanza? Binadamu wa kwanza mimi nimemwambia alikuwa Sokwe, akanikatalia. Nikamwambia basi tufanye samaki. Kwa sababu gani unajua Kaka Chabuza? Kuna samaki mtu. Kwa hiyo elekea basi binadamu wa kwanza alikuwa samaki. Njeli anakataa. Njeli mbishi kama nini?
Ndiyo, kwa sababu sisi hapa tunataka tujue ukweli kwa sababu hatuelewi. Ndio, sisi hapa watu sijui hata wanatuchukulia, sio hata wanatuchukuliaje? Sio wanatuchukulia visokolo kwinyo, sio wanatuchukuliaje?
Sasa basi usilalamike, si ndo anamaliza anatuambia Kaka Chabuza hapa.
Anamaliza?
Anatuambia jibu. Na akiwa Sokwe nakupiga.
Sasa mbona mnanipiga? Sasa mbona?
Si umenibishia hapa najua.
Hapa mimi najua ukweli, binadamu wa kwanza hapa namjua. Ndio, kama sio Mondi Harmonize.
Chabuza.
Ndio.
Kaka Chabuza tuambie.
Yaani kweli nyinyi mbwa. Unajua muda mwingine natamani niwatie makofi. Sasa huko shule mlikuwa mnaenda kufanya nini kama binadamu wa kwanza mumjui? Sasa ngoja niwape historia ya binadamu wa kwanza. Binadamu wa kwanza alikuwa chura. Enzi hizo tupo huku chini. Ndio maana yule msanii akaimba chura na ruka ruka chura. Chura na nesa nesa chura. Na ndo mwingine akaimba chura kammeza tembo. Kwa sababu chura alichoka kuonewa. Tembo alikuwa akipita anampiga teke, anamuongezea mwendo. Kwa hiyo siku hiyo chura akavimba. Chura akakasirika, akawa mnene, ndo akameza tembo, ndo akawa binadamu wa kwanza. Na enzi hizo tulikuwa na miguu 8. Miguu ikaanza kukatika katika, miguu ya chini ndo ikawa mikono. Ndio tukaanza kutembea taratibu. Kwa hiyo ukiuliza kiundani, babu zenu walikuwa chura enzi hizo. Na mwisho kabisa binadamu wa kwanza alikuwa mende. Sitaki usumbufu.
Jesus is Lord.